Chama Cha Mapinduzi CCM kimesema msimamo wake ni kuwa wagombea wote wa uchaguzi mbalimbali unaoendelea kutojitangaza ili kuleta usawa kwa wagombea wa nafasi hizo na kusisitiza watambue watu wa nje si wapiga kura wao, hivyo basi wachukue fomu na kurudisha kimya kimya na kusubiri vikao kuamua. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole alipozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga juu ya ukimya wa uchaguzi huo ndani ya chama.
Kujitangaza ni jambo moja ambalo linaweza likateteresha msingi wa usawa. Si wote watapata nafasi ya kuzunguka huku na huko kujitangaza kwenye vyombo vya habari. Si wote watapata nafasi ya kusambaza taarifa zao mitandaoni na hivyo kuwafikia kwa namna moja ama nyingine wanachama wenzao ambao watakaa kwenye vikao vya uamuzi. Msingi mmoja wa mageuzi ni kuleta nidhamu kwenye chama chetu, na nidhamu maana yake kuheshimu maamuzi ya vikao. Nidhamu maana yake kufanya kila jambo kama tulivyokubaliana kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za uchaguzi katika vikao. Na tumekuwa na tatizo hapo kwanza kwa sababu mambo mengi yamefanyika nje ya vikao. Sasa tumesema ili kuleta usawa, wanachama wanaomba ridhaa wachukue fomu kimya tu, kwa sababu watu wa nje sio wapiga kura wao, lakini pia warejeshe fomu zao kimya tu, wasubiri vikao.
Lakini pia tungependa kufahamu kuhusiana na mchakato wa kuteua wagombea na taarifa za vikao vya ngazi ya chini kuzuia kuwakata wagombea hawa hadi ngazi za uteuzi. Hili unalizungumziaje?
Katika jambo hili vikao vile vya mwanzoni vitatoa mapendekezo, na hata kama vina hoja dhidi ya mgombea, bado itahitajika hoja hizi zikusanywe na kupelekwa moja kwa moja. Inaweza ikatokezea kwamba mgombea ana matatizo makubwa kabisa ya kiuadilifu na akapewa adhabu tofauti na mchakato. Hilo linajadilika, lakini bado itakuwa nje ya mchakato wa uchaguzi. Lakini kama mtu ameshaingia kwenye mchakato wa uchaguzi, basi uamuzi wake katika kikao cha uteuzi, na kikao cha uteuzi kikikuteua, ndio sasa utarejeshwa kwenye kikao husika kwenye ngazi ya tawi kwa ajili ya kupigiwa kura na wanachama au wajumbe wa kikao cha kufanya uamuzi. Kwa kukata majina, utaratibu huo hufanywa tu kwenye kikao husika cha uteuzi. Wale wengine watatoa mapendekezo kama ambavyo katiba inaelekeza.
Baadhi ya nafasi zimeonekana kuvutia wagombea wengi zaidi, hususan nafasi kama ya uwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii tafsiri yake ni nini ndani ya chama?
Wingi umeongezeka zaidi kwa sababu moja kubwa, kwamba mageuzi makubwa yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi yenye kauli mbiu ya CCM mpya na Tanzania mpya yamerejesha kwa haraka na kwa kiasi kikubwa imani ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba sasa ile CCM waliizoea, CCM inayosimamia misingi, CCM inayosimamia haki, CCM inayotetea wanyonge, CCM inayohakikisha ya kwamba rushwa sio kigezo cha kupata uongozi, ndio hasa imeshika hatamu chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu ndugu Magufuli.